Mkuu wa majeshi ya Algeria Jenerali Ahmed Gaid Salah amewaonya waandamanaji wanaompinga kiongozi wa muda mrefu wa nchi hiyo kugombea muhula wa tano kwamba ni hatari kuendelea na malalamiko bila ya mpango maalum. Akizungumza kwa mara ya kwanza kujibu wanafunzi wanaoandamana tangu Februari 22 katika shule ya kijeshi nje ya mji mkuu wa Algiers, Jenerali Salah alikumbusha waandamanaji kipindi cha kiza kilichoikumba Algeria wakati wa kupambana na wanaharakati wenye itikadi kali mwanzoni mwa miaka 1990. Mapigano hayo kati ya wanamgambo wa Kiislamu wenye itikadi kali na vikosi vya usalama yalisababisha vifo vya karibu watu 200,000. Jenerali Salah, ambaye ni mmojawapo ya wafuasi wa karibu wa Rais Abdelaziz Bouteflika, amesema kuna watu wanaotaka kuirudisha nyuma Algeria baada ya wananchi kuishinda ugaidi, na kuongeza kusema kwamba ni matumaini yake kwamba wananchi wataendelea na dhamira hiyo ya kulinda usalama na udhabiti wa nchi. Na sasa kuweza kufahamu zaidi ya kile kinachoendelea huko Algeria, yakiwa ni maandamano ya wanafunzi, naungana na mwenzangu Abdu Shakur Abud akiwa katika chumba cha habari. Karibu Abdu Shakur.
Asante sana Bwire.
Shakuru, hii ni mara ya kwanza kwa afisa wa serikali au jeshi kuwajibu wanafunzi moja kwa moja kuhusu maandamano yao. Je, afisa wa jeshi kuweza kujitokeza na kuzungumza ina umuhimu wowote?
Naam, bila shaka ina umuhimu kubwa sana, manake mtu akifahamu kwamba jeshi la Algeria kwa sehemu kubwa linashiriki katika kuongoza mambo ya serikali pamoja na chama cha FNL. Kwa hivyo kiongozi huyu kujitokeza kuzungumza inaonyesha kwamba wazee wa kazi, manake yeye ni mmojawapo kati ya wanajeshi waliopigania uhuru wa Algeria hadi kupata uhuru wake mwaka 1962. Kwa hivyo ni muhimu sana anazungumza, inaonekana kwa niaba ya serikali. Kwa hivyo kusema kwamba hataki kuona ghasia zitokee tena ni kukumbusha vita vilivyokuwa kati ya wanajeshi na vikosi vya Kiislamu ambavyo vilishinda uchaguzi mwaka 1991, lakini kupokonywa na serikali na wanajeshi. Kwa hivyo wanahisi kwamba maandamano haya ya wanafunzi yanaweza kufikia katika hali hiyo.
Wakati kiongozi basi anayehusika na masuala ya usalama anapozungumzia masuala yanayohusu siasa za chama, pia kunaripotiwa mgawanyiko ndani ya chama. Ni mgawanyiko wa aina gani na unaweza athiri vyovyote siasa za Algeria?
Kwa hakika hiyo ni swala zuri kabisa, ni kwamba Algeria, chama tawala FNL daima kimekuwa na mivutano, lakini wanaweza kutanzua mivutano hao, jeshi linakuwa kama mpatanishi. Manake kuna wale ambao wanafata mrengo wa kushoto na wale wanafata mrengo wa kulia. Ukimwangalia Abdelaziz Bouteflika, yeye ni mtu ambaye alikuwa anapendelea mambo ya uchumi na maendeleo, lakini katika hali ilivyo hivi sasa ni kwamba wale wanachama wa FNL, chama tawala, wameonekana katika baadhi ya maandamano, wamekuwa wakionekana maafisa wa serikali vile vile wanaonekana wanaunga mkono. Kwa hivyo inaonekana kuna wale wazee ambao hawataki mabadiliko na vijana katika chama hicho huenda wanataka mabadiliko. Lakini sasa swala ni nani anaweza kuchukua uongozi, maanake vijana vile vile hawana kiongozi aliyejitokeza na waongoza, upinzani uko dhaifu. Kwa hivyo kuna tatizo kubwa katika swala la nani atachukua uongozi, hawataki kuwa mambo yanakuwa kama Libya.
Kimuhtasari kabisa, raia wako wapi? Naona tu wanafunzi.
Raia bila shaka vile vile hawataki kuona ghasia, wanaogopa.
Na Abdul Shakur, naarifiwa muda wangu umeniacha kidogo kwa haya, tutaweza kufuatilia katika muda unapotupa nafasi. Shukrani Abdu Shakur.
Asante sana.